Siku ya tarehe 14 mwezi huu Oktoba, kuanzia saa 3 za asubuhi, waigizaji wote, waandaaji wa filamu, madirekta, wadau, mashabiki na Watanzania wote, tunawaomba msikose kufika katika viwanja vya Posta asubuhi saa 3. Pale tutakuwa tuna shughuli nyingi sana. Sisi kama chama cha waigizaji kwa kushirikiana na PPF, kwa pamoja sasa tumekaa chini na tumezungumza, tumeona iko haja ya kuwasaidia waigizaji hawa. Malengo ya PPF ni kumsaidia kila mtu, kila Mtanzania. Lakini wameona kwetu pia kuna matatizo. Ninyi waandishi ni mashuhuda, mmeona waigizaji wenzetu wakipata matatizo mengi, watu hawana bima za afya, nafika mahali watu wanachangishana kwenye TV. Kusema ukweli ni aibu sana kuona mwigizaji anaumwa alafu radio na TV na magazeti vinaandika achangishiwe pesa. Sisi kama chama tukaenda mbele zaidi, tukaona ili kuwasaidia waigizaji na wadau wa filamu ni kukubaliana, ni kuwaomba watu wenzetu hao wa PPF ili waweze kutusaidia katika kuhakikisha waigizaji wanapata bima za afya kwa gharama nafuu kabisa. Kujiunga itakuwa ni bure kabisa, lakini kila mwisho wa mwezi mwigizaji ama mtu ambaye atapata hii bima ya afya atatakiwa kulipia shilingi 20,000. Shilingi 20,000 tu. Ndugu zangu, naomba muone hii fursa namna ilivyokuwa kubwa kwetu. Shilingi 20,000 si kitu. Tunauza sinema zetu mpaka milioni 20, 30 filamu moja. Kwa mwezi unalipa shilingi 20,000. Na baada ya miezi 6 ukishakuwa mwanachama wa PPF, mwigizaji sasa utakuwa na uwezo wa kukopa mara tatu zaidi ya kiasi ambacho wewe umechangia kwenye bima yako ya afya. Kwa hiyo tuone namna ambavyo sasa tunakwenda pia kuboresha hata kazi zetu. Kwa sababu sasa kwa kupitia PPF waigizaji tunakwenda kupata sifa za kukopesheka ambazo tulikuwa hatuna. Na mikopo hii ambayo tutakuwa tunaichukua PPF ni mikopo ambayo itakuwa haina dhamana, sio weka nyumba, weka nini, hapana. Dhamana yako ni mchango wako wa afya yako uliouchangia kwa kipindi cha miezi 6 tu. Kwa hiyo niwaombe sana waigizaji mahali popote mlipo, hata waigizaji ambao mko mikoa ya jirani, Morogoro, Pwani, Tanga, wapi, mnaweza kusogea kwa ajili ya hii fursa ili sasa kwa pamoja tuweze kuboresha afya zetu.
Kuwapo kwa Bongo Movie raha, kuwapo kwa Uzalendo Kwanza, kuwapo kwa chochote ya kubadilishi kwamba kuna chama kikuu cha waigizaji, nacho ni TDFAA Taifa. Hiki ndicho chama kinachoshikilia waigizaji wote. Hawa waigizaji wamejiwekea utaratibu wao tu wa kuishi, na ukichunguza hivyo hayo makundi yote ni wasanii hao hao tu wana rotate humo kulingana na uhitaji wa kijamii ambao wanakumbana nao. Unaweza ukakuta hawa huku wanadili na mambo ya utalii wa ndani, kwa unajikuta unakwenda huko. Hawa huku wanadili na mambo ya uzalishaji wa vitu mbalimbali ikiwemo kilimo, unajikuta wasanii wanakwenda huko. Kwa hiyo kwetu kwanza tuhakikishie kwa wasanii wengi tu ambao tuko mpaka sasa hakuna mgawanyiko wowote, wala hayo makundi hayamaanishi kwamba tumegawanyika au kuna hawa wana sifa hizi wale wana sifa zile. Lakini pia PPF pamoja na kutuita sisi kama wanatasnia, lakini sisi nasi tunawaita wanajamii wengine wote. Kwa hiyo hata kama unajihisi kwamba labda halikuhusu, wewe ujue tu linakuhusu, kwa sababu unachotakiwa ni kuwa na kadi ya bima ya afya na kadi ambayo ni ya gharama nafuu zaidi, na utaweza kutibiwa karibia kwenye kila hospitali muhimu hapa nchini. Kwa hiyo hili halitaangalia wala halina makundi. Hili ni la umoja, na swala la afya halimbagui Mtanzania yoyote.